Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na leo kuna story kuhusiana na Idris Sultan, mchekeshaji huyu na mshindi wa BBA Big Brother Africa, na kama unavyokumbuka akajizolea mamilioni ya pesa na kujipatia umaarufu mkubwa Afrika na Tanzania. Lakini kikubwa zaidi, jana alikuwa na headline ambayo si nzuri sana kwa upande wake baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi kutokana na taarifa ambazo si rasmi kuhusiana na makosa ya mtandao. Na hii kwa Idris Sultan si mara yake ya kwanza, tunaweza kusema ni kati ya mastaa ambao sasa hivi wameanza kuingia kwenye rekodi za kukamatwa ama kuingia kwenye vituo vya au kuingia kwenye mikono ya sheria mara nyingi sana. Ukiangalia sasa hivi ni mara yake ya tatu ambayo sasa hivi iko wazi zaidi, tukiachana ile mara ya kwanza ambayo ilikuwa popular sana na ilitangazwa sana kuhusiana na issue yake yeye kukamatwa kutokana na picha ya Rais John Pombe Magufuli ambayo aliweza kuedit na kuandika vitu fulani hivi na vitu ambavyo vilionekana si vizuri kisheria, na akaitwa polisi kwa kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na baadaye swala hilo lilienda mpaka akaachiwa na likaisha. Lakini pia kwa mara pili pia ambayo ilikuwa itangazwa ni issue yake yeye pamoja na baadhi ya viongozi wake waliweza kupublish baadhi ya content online bila kuwa na kibali cha TCRA. Kama unavyojua TCRA umekuwa na wakitoa vibali mbalimbali kuhusiana na namna kama unataka uanzishe platform ya kupublish content yoyote ambayo unakuwa unaiproduce kwa maana labda kama ni media ama ni chombo au kitu fulani ambacho unatumia kutoa habari. Lakini wao pia hawakufanya hivyo na kesi yao pia iliendelea mwezi huu, lakini pia amekuwa akihudhuria mahakamani kupitia kesi hiyo. Lakini siku ya jana pia kuna issue nyingine ambayo imetokea pia, ameitwa Oysterbay polisi baada ya kudaiwa kwamba kufanya makosa mtandao ambayo mpaka sasa hivi bado hajaainishwa ni makosa gani, lakini hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa kwamba ni makosa gani na mpaka sasa hivi bado yuko ndani. Lakini kikubwa zaidi, Idris Sultan pia amekuwa akiandamwa na hizi kesi hizi kwa kipindi hichi, tukiangalia toka ile issue yake ya kwanza, na bado hatujajua ni nini kwake zaidi ambacho kina msibu, na kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na Idris Sultan, kuhusiana na vitu anavyoposti yaka nyingi, na mara nyingi amekuwa akizungumzia kama anapenda sana kukaa ndani na nini kupitia posti zake nyingi ambazo amekuwa akiziposti, na huenda sasa ameingia kwenye rekodi kati ya mastaa ambao sasa hivi wanakuwa wanaingia sana kwenye matukio kama hayo ya kihalifu ama ya kimakosa, na huenda itazua maswali mengi sana kwa mashabiki wake, lakini pia kwa wadau wa sanaa, na kila mmoja akiwa anaweza kuwa na maoni yake kuhusiana na hili. Na pia wewe shabiki au mchekeshaji unaweza ukawa na maoni tofauti kuhusiana na hili. Hebu dondosha komenti yako hapo chini ueleze nini una mtazamo gani kuhusiana na Idrisa kuandamwa na kesi nyingi kwa kipindi hichi, ni mienendo yake ama ni nini kitu ambacho kiko ndani yake tofauti na mastaa wengine ambao wamekuwa wakiendesha maisha yao kupitia sanaa. Toa komenti yako hapo, ni tutashirikiana, tutabadilishana mawazo kuhusiana na hii. Lakini mpaka sasa hivi Idris Sultan bado yuko chini ya mikono ya polisi, dhamana yake bado haijaruhusiwa na hakuna lolote ambalo limezungumzwa, na mwanasheria yake alikuwa akizungumza kwamba bado wanaendelea kufuatilia kuhusu dhamana. Endelea kuwa na Bongo5 kwa update na matukio mbalimbali. Jina langu ni Yasini Ngitu. Endelea kunifuata Instagram @YasiniNgitu kama kwa maoni na ushauri ama chochote kile, unaweza ukaja pale ukani DM tukaweza kufanya jambo letu lolote. Asanteni sana.